Sio? Kama unamfahamu SHOLO Mwamba, basi mimi nataka kusema kwamba unaweza kusema pacha ya SHOLO Mwamba kwa sababu watu wamekuwa wakimfananisha hivi. Kama unafuatilia fuatilia mitandao ya kijamii Instagram, Facebook ya Neat TV, umeona. Bana, leo nipo naye live hapa kupitia Neat TV. Bana, mambo vipi?
Da, fresh mishe vipi blaza?
Fresh bana. Nimeona vibe lako la kutosha sana.
Ah, usiwaze, ndo kazi zetu hizi, si unajua?
Oh, bana, mtu akisema unamkopi SHOLO Mwamba unakubali unakataa?
Ah, kwanza nasema mimi SHOLO Mwamba sifanani naye. Alafu sipendi kwanza ninapokuwa nafanya interview umtaje huyo mtu.
Oh my God. Bwana, sikia. Nakupa kama kitu kipi hivi? Kwamba upendi SHOLO Mwamba anachokifanya mimi. Mtu akwambia unafanana na SHOLO Mwamba, alafu unafanya kama SHOLO Mwamba unakataa.
Nakataa kwa sababu mimi SHOLO Mwamba sifanani naye. Naamini kabisa. Ila tu labda nywele tu ndio tunafanana. Na ukimwangalia vizuri afanani na mimi. Si unajua? Kwanza mimi na mdomo mdogo, alafu yeye kwanza picha inaanza yeye nywele zake ziko hapa tu. Si unajua? Mimi nywele zangu mpaka mwisho, kwa hiyo kuna vitu labda tu mtu akiangalia faster faster.
Bwana Kakunda sana nasikia bwana kama anatazama jamaa anakwambia yeye ana nywele ndogo, mdomo mdogo. Sasa sijui kwamba SHOLO Mwamba ana mdomo mkubwa au unamaanisha nini yani?
Ah, sasa hilo umeongea wewe, si unajua.
Sasa tumesema una mdomo mdogo, kwa hiyo SHOLO Mwamba ana mdomo mkubwa.
Ah, ndio tofautiana, ukitoka ukiniangalia mimi nilivyo na yeye tofauti, si unajua?
Okay.
Yeah.
Unafanya music hapo sio singeli. Labda pengine unafikiri kwamba wewe unavyofanya unaweza kumfikia nani Sholo anachofanya? Au SHOLO Mwamba anaweza kufanya zaidi ya wewe au wewe unafanya zaidi ya SHOLO Mwamba?
Mimi naamini nafanya zaidi ya SHOLO Mwamba kwa sababu mimi naimba trap na singeli.
Ah, wewe unafanya zote.
Naimba zote.
Okay, labda muziki sasa hivi unavyoona unaonaje yani katika game sasa hivi uko tapu?
Muziki sasa hivi ndo mazao ndo naanza kuyapata. Sasa nikazungumzia sana, si unajua eh? Ndo kwanza naanza kuinuka, si unajua bwana? Vitu kama hivyo ndugu yangu.
Okay, upokeaji wako wewe kwa jinsi ulivyokuja watu wanakuona, wengine kuna watu wakufanisha kweli na kama SHOLO Mwamba. Labda watu wamekupokeaje vipi sasa mpaka sasa hivi yani?
Ah, sasa hivi amenipokea vizuri, manake asilimia nyingi sana walikuwa wananifananisha mwanzoni, ila sasa hivi watu wengi wanajua SHOLO Rapa nani, SHOLO Mwamba nani.
Au sio?
Hata yeye mwenyewe kwanza kashajua kuna mtu yupo kama mimi. Si unajua eh? Na yeye mwenyewe alizungumzaga kuna mtu kweli mimi nifanana naye bwana, au sio? Lakini alichomata yeye sana alisema yule mtu mfanana naye, na siamini kama yule jamaa anafanya show za mkoani anafanya kwa jina lake au vipi? Kwa sababu jinsi alivyoniona mimi alijua baadhi ya mikoa mimi nafanya show zake.
Okay.
Kwa sababu anaonaga posti zangu kubwa, anafanya mashow makubwa, anahisi kama mimi nafanya show yake.
Makubwa ya okay. Sasa hivi wasanii wa Singeli mmeonekana mkoa bado muziki umekuwa mkubwa lakini mmeonekana kama wauni, ni kweli? Yaani mnaupeleka muziki unakuwa kiuni zaidi.
Hapana, kwanza ukizungumzia hivyo unakosea kwa sababu mimi sio muuni kwanza, mimi kama mimi sio muuni. Na kuna baadhi wengine sio wauni, si unajua eh? Ila kuna watu baadhi ya wasanii wanaleta uuni katika mziki. Na hao wanaoleta uuni wengi hawana umaarufu. Ukiwafuatilia kwanza hana hata video hata moja, hana chochote yani. Ndio maana anaita uuni na sio msanii. Yule anakopi tu, nani sio anakaa anaandika, yule anakopi amechukua mistari ya SHOLO Rapa, ya Manifongo, si Mzee wa Bwax, si nani ameimba. Anajiita msanii na yeye. Kwa hiyo unakuta yeye yani sijui nikwambiaje. Yani hajatimia kuwa msanii, sema anaharibu tu usanii.